Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimwaleteni jinsi ya kupika wali wa Kisomali ambao kwa jina lingine unaitwa wali wa kabsa. Wenyewe wa Somali wanapenda kula wali huu kwa nyama kavu, kuku mkavu ama pia maini pamoja na salad. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki, na makinika nami hadi tamati. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji mchele. Nimetumia mchele basmati glasi moja, curry powder kijiko kimoja cha chai, mafuta nitatumia vijiko 4 mpaka 5 vya kula, maji nitatumia glasi 1.5, na hapa niko na majani mawili ya bay leaf. Hii ni kuleta harufu katika wali wako, kitunguu cha maji kimoja cha kiasi, na pia utahitaji Saffraan ili kuleta rangi katika wali wako. Kidonge cha supu Magi nitatumia nusu, chumvi kiasi chako, pamoja na kitunguu saumu kilichosagwa kijiko kimoja cha kula. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu wa wali wa kabsa. Katika sufuria yako utaweka mafuta kiasi na wacha mafuta yapate moto. Yakishapata moto utaweka kitunguu chako cha maji na utakikaanga kiasi cha dakika 1 mpaka 2 mpaka kitunguu chako kiwe laini. Kitunguu chako kikishalainika kama hivi, kisha utaweka majani ya bay leaf, nimeongeza na iliki ili kuleta harufu katika wali wangu, na utakoroga kiasi cha dakika 1 mpaka 2. Na kisha utaweka kitunguu saumu kijiko kimoja cha kula na utakoroga kiasi cha dakika 1. Fuatilia na kuweka mchele. Nimetumia mchele wa basmati glasi 1. Hakikisha umeosha mchele wako vizuri na utachanganya vizuri. Alafu nitaweka kidonge cha supu Magi, nitaweka nusu kipande, na nitaweka curry powder kijiko kimoja cha chai pamoja na chumvi kiasi, na nitachanganya mchele wangu vizuri. Ukishamaliza kuchanganya mchele wako vizuri, kisha nitaweka maji glasi 1.5 na nitachanganya wali wangu vizuri, na kisha funika uache wali wako upikike kwa moto mdogo mdogo. Ukishaanza kuona wali wako unaanza kukauka, mwisho kabisa utaweka Saffraan, ama pia unaweza kutumia rangi ya manjano ukachanganya na maji, na kisha utanyunyiza katika wali wako ili wali wako uwe na rangi nzuri, na utakoroga wali wako polepole ili wali wako usikatike. Kisha funika wali wako na upunguze moto kabisa, na uache wali wako uendelee kupikika kwa moto wa chini mpaka ukauke vizuri. Na baada ya dakika 10 ama 15 wali wako itakuwa umekauka vizuri kama hivi. Utauchanganya vizuri na polepole ili wali wako usikatike, na wali wetu wa kabsa uko tayari, na utatoa katika moto uandae katika sahani. Na sasa ni wakati wa kuandaa wali wetu wa kabsa pamoja na maini, ama pia unaweza kutumia nyama kavu ama pia kuku mkavu. Na wali wetu wa kabsa uko tayari kama unavyoona katika video, umeiva vizuri, umependeza na una rangi nzuri. Andaa wali wako katika sahani, na nimetolea kwa maini ama pia unaweza tolea kwa kuku ama nyama kavu. Enjoy kwa pilipili pamoja na ndizi, na enjoy wali wako wa kabsa.
Na wali wetu wa kabsa pamoja na maini uko tayari kama unavyoona katika video. Yani chakula hiki ni kitamu, kitamu sana ajabu. Iwapo utajaribu hii recipe utanijulisha katika comment section ama katika Instagram account yangu, na enjoy wali wako wa kabsa. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine za kupika wali, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.